Wasiwasi umetanda katika mtaa wa Umoja, Nairobi kufuatia ongezeko la mashambulizi yanayohusishwa na magenge ya vijana. Wakazi wameripoti visa vya uporaji na unyang'anyaji hasa nyakati za usiku, hali inayowalazimu baadhi kukaa ndani kwa hofu ya kushambuliwa.
Parents shared with us that the group, they work in a group of 4, 10, 5, 15 going up. That the moment, anytime they meet a fellow age mate that is having a chain or a nice watch or a belt, they will take it, whether you like it or not.
Wakazi wanasema vijana hao hutumia dawa za kulevya na kufanya mashambulizi kwa ghafla wakichochewa na ukosefu wa ajira na doria hafifu za polisi. Malalamiko pia yameelekezwa kwa vyombo vya usalama kwa kutotoa mwitikio wa haraka wanapojulishwa kuhusu matukio.
They're looking for those new recruits. They're looking for those who have abdicated, and they're also looking for those who actually are not willing to join them.
The moment we are going to open a window for drugs to our children, then definitely this kind of characters or behaviors are going to grow and they're going to increase.
Viongozi wa jamii wanatoa wito kwa serikali kuimarisha usalama kupitia doria za usiku na kuanzisha programu za vijana. Wananchi pia wanahamasishwa kushirikiana kwa kutoa taarifa na kusaidia kuwaokoa vijana kutoka kwa uhalifu.
In relation to this one, there's only one. I know once they have committed crimes, they run away. But you run away, but you will not be running away from law. We know we have got various methods of getting them. And as a stand, with the staff we have and the briefing we have, we are not going to relent. Once there is any intending or other using the goons, we are coming for them. We are going to victimize you for the crimes that you have committed, hiring those goons to do the other things which are orthodox to the persons who is purported to be innocent. So goonism, we are not allowing at all.
Wasiwasi watanda mtaani Umoja, huku magenge ya vijana yakihofiwa. Wakazi wataka usalama kuimarishwa na hatua kuchukuliwa. Nikiripotia runinga ya TAS, Thika, kaunti ya Kiambu. Jina langu ni